Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na story ambayo ilitokea siku ya jana. Story ambayo ilitokea siku ya jana, Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Malaika kuweka wazi penzi lao. Harmonize pamoja na Malaika kuweka wazi penzi lao kwamba bwana wako pamoja, na ndo hivyo. Jana aliweza kuposti video Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram, video ambayo inamuonesha akiwa na Malaika huku akiwa anapiga lile kalio lake Malaika na kusema Bomboclaat. Sasa nadhani tuangalie jamani hiyo video. So kama watu tumetoka kuangalia, watu wamekuja na kuchukua, alafu Harmonize hapa alikuja na kuandika kwamba mashine hizi mashine. Mashine hizi mashine.
Bomboclaat. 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 Bomboclaat.
Sasa hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli kwenye hiyo video. Yeye akaja akasema yani mastaa wa Bongo bwana watakufa korodani za kijivu. Wakiwa na korodani za kijivu wanapokezana tu mipira, huyu akikosa penalty anampa yule. Kwa sababu kwamba sema tamaa za nyashi tu, ila hawajaendana hata kidogo. Afanye surgery ya miguu, ila Harmonize atakuja kufia katikati ya makalio. Sasa kwamba ila katika wanawake wanajua kujizalilisha ni huyu dada. Na anasema kwamba anakumponda kote kule Harmonize, leo hii anamchezea makalio. Kwa sababu kwamba sema Harmonize bwana akili yake du. Na huyu akasema kwamba Harmonize babake ni shehe mkubwa tu kwao huko Mtwara. Anasema ila yeye yuko huku anachezea makalio ya wanawake hakuna mfano. Malaika akidai pesa yake kalio, kwamba Malaika akadai pesa yake kalio wamelikosea sana. Yakasema kwamba si alisema Harmonize ni mchafu. Kwa sababu kwamba dada bora ukose vyote lakini sio nyashi jamani. Kuna wengine wako kama mkuki. Wanachoshukuru wakivaa chupi haianguki tu. Yakasema kwamba kama yakasema pia kwamba Harmonize bwana, mimi ni fani wako sana, na wewe pia ni msanii namba moja kwangu. Yani tabia lakini tabia yako ya kupita na walikopita kaka zako sio sawa kabisa. Huyo Malaika si alikuwa shemeji yako huyo? I think mshawahi kuwa na mahusiano ya ukaribu sana na Momo. Acha bwana hizo, mbona mizigo mipya ipo tu mjini? Kama shida ni mashine, mbona ziko tele mjini? Hapo bila kuingiliana na kwamba anasema kama ni mashine mbona ziko nyingi tu hapa mjini bila kuingiliana na watu wako wa karibu. Yakasema kwamba da lilikuwa jambo la muda tu. Kwa sababu kwamba nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Anasema kwamba huyu siku akifariki ataandika husia kuhusu nyashi. Huyu akasema kwamba huyu mwana anapenda kweli kweli nyashi. Yakasema kwamba alivyo chapa kwenye matukio unapata kweli muda wa kufanya. Huyu akasema pia kwamba bila nchi hizi hapo toboi. Huyu akasema kwamba nilisema au sikusema jamani. Huyu akasema pia kwamba amini mkuu, bila nchi 9 plus utoboi. Huyu akasema pia kwamba mashine hizi mashine, jamaa anafurahi sana makalio makubwa kama tuzo. Jamaa anafurahia sana makalio makubwa kama tuzo. Kwa sababu kwamba si alisema uchafu huyu au vipi? Kwa sababu kwamba kama uko single usiangalie status zangu. Sio kwamba tulieni, kila mtu atafikiwa. Kwa sababu kwamba hapo nakataa kwa kweli. Sasa mwanamke gani huyo jamaa? Jamani makalio yenyewe yalisha tangulia mbele za haki. Kwa sababu kwamba kama ndo kuwa na makalio makubwa akili inakuwa hivi, bora niwe flat tu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu sasa ndio fagio la ndio fagio la chuma. Kwa sababu kwamba hatimaye dada kafikiwa, aliponda sana acha liwe. Kwa sababu kwamba huyu ndo alisema Harmonize ni uchafu kweli, njaa ni mbaya. Kwa sababu kwamba huyu alisemaga Harmonize ni sio hadhi yake au? Kwa sababu kwamba hakukosea kuimba ujana upoje. Kwa Kwa kwamba yani najilaumu sana kufa bila pesa walai. Kwamba najilaumu sana kufa bila pesa wala jina. Sasa shemeji yangu kavuka mipaka sasa. Kwamba ata mwambukiza na Ibra huu ugonjwa. Wacha nicheke mie. Yakazapia kwamba huyu ndo Konde, anasema ninayemjua mimi Bomboclaat. Waza kwamba huyu Malaika bwana si alisema hawezi toka na uchafu au mimi sikumbuki vizuri. Usidharau mtu kiukweli, huyo sio type yake na Hamo alivyo na dharau anayashika. Huyo akasema pia kwamba Harmonize dem tayari kajaa kwenye mfumo, anapiga Bomboclaat. Kwa sababu kwamba Mwijaku sio mtu poa walai, na pepo utaisikia tu kumdangisha mpaka kafanikiwa. Kamdangisha mpaka kafanikiwa. Kwa sababu kwamba hera zitawaua au wanawake wa sasa hivi ni kizazi cha benki. Kwa sababu kwamba Bomboclaat machine is machine. Harmonize kwa kupenda makalio. Just imagine mtu alikuwa hadi akaolewa alafu leo hii karudi huku ana amani tele. Sema mwende mkaangalie wimbo wangu YouTube nimutoa. So huyu anasema kwamba alikuwa ameolewa Malaika. Kwa sababu kwamba yani kumtenganisha Konde na makalio hata winchi sidhani kama itaweza. Poshi huyo, poshi huyo, kaitupa kwa Malaika, kaiomba, kaitaka tena. Huyu akaja akasema pia kwamba endelea kutoka na hiyo mishangazi. Akasema pia kwamba ni kupiga makalio tu. Harmonize bwana. Kwa sababu kwamba Konde bwana wa kumtenga na makalio sijui ni nani. Huyu akaja akasema kwamba huyu Harmonize mizigo anaifanyia nini? Anasema kwamba fuso ndani ya kikeli. Nimelia sana. Kwa sababu kwamba hivyo wasichana hawa kama hawa kwao kuna wakubwa kweli. Kwa sababu kwamba huyu naye sasa atakuja abebe mizoga. Woi, kwa kweli ni huzuni. Kwa sababu kwamba mimi niseme tu kweli, huyu ndo Harmonize ninayemkubali. Anasema kwamba shout out brother, kiboko kabisa. Sasa kwamba ila wanapendezana wenyewe. Kwa sababu kusema na ukweli, akasema pia kwamba msijari, kila mwanamke mwenye makalio atatembea na tembo.